Unajua, kwanza nikwambie kitu, narudi tena. Kwanza mimi nilikuwa namheshimu sana.
Sasa hivi umheshimu.
Nitaendelea kumheshimu kwa sababu ni legend. Lakini sitomheshimu kwenye kazi ambazo tunafanya.
Kwa sababu zipi?
Kwa sababu yeye anaimba na mimi naimba. Yeye ana uwezo na mimi nina uwezo. Kwa nini mimi niseme kwamba eti namhofia mtu? Siwezi kumhofia hivyo. Si unaelewa?
Sasa Mzee Yusuf anaimba taarabu, wewe unaimba kibao kata, watu wawili tofauti.
Na mimi pia naimba vyote. Taarabu, kibao kata, vyote naimba.
Si utunge basi nyimbo utoe.
Sababu yote ni mziki ule ule.
Situnga nyimbo tuletee hapa tusikize.
Si unaelewa eh? Tatizo letu mimi na huyu, ugomvi ulianza siku nyingi sana.
Atushughulisha bana.
Labda nikwambie tu. Tulikuwa tukikutana kwenye show. Labda mfano imeandaliwa show, Mzee Yusuf yupo, Kivurande yupo. Mimi nitaenda bila DJ. Nikifika kule kwa kutegemea labda kwa sababu Mzee Yusuf ni msanii mwenzangu na atanifanyia kazi wasanii wake. Lakini mwisho wa siku Mzee Yusuf akiona watu, akiniona mimi nimeshafika, anapanda yeye stage. Akishamaliza stage anawaambia wasanii wake waondoke. Aliyakuwa mimi nimemwacha nimeacha nini DJ wangu hajaja kunipigia muziki. Hivi kuna mtu gani anaweza kuvumilia uvumilivu kama huo?
Ulipanga naye kusema kwamba vyombo vyake vikupigie?
Mimi ninavyojua wasanii wote huwa wanashirikiana. Haina maana kwamba mpaka mtu upange naye. Nishaenda kuimba na nini?
Inauliza swali, yani kwa mfano mimi nataka kufanya show na Jahazi, lakini Kivurande Junior yupo.
Yes.
Ina maana mimi namuomba aidha Mzee Yusuf ampigie Kivurande Junior au Kivurande Junior anamuomba Mzee Yusuf ampigie yeye. Ulishafanya hivyo kumuomba Mzee Yusuf?
Dida, wewe ni mara ngapi unatuchukua kwenye show tunakwenda, wakati mwingine tunaacha ma DJ wetu kwamba kule kuna bendi ipo ambayo itatupigia sisi.
Ndio.
Haina maana kwamba mimi nitakapofika, mimi nikifika pale lazima nitaomba kwamba bana mimi leo sijaja na DJ wangu. Mimi naombeni bana wasanii wako wafanyeje? Wanifanyie kazi, wanipigie nyimbo zangu. Lakini kitu ambacho mimi kinanikera, ukifika pale mzee kama msanii mwenzako akishamaliza kuimba yeye tu. Si unanielewa? Anawaambia wasanii wake wafanye nini?
Waondoke.
Waondoke, wafunge vyombo, waondoke zao.
Kwa ndo tatizo lenu kubwa hilo.
Ndio maana nikajiuliza siku nyingi sana, najiuliza kuna tatizo gani linaloendelea baina mimi na mzee? Kwa nini? Na sio mara moja wala sio mara mbili wala sio mara tatu. Hicho kitu kimeshatokea. Muulize mpaka mara ya mwisho tulikutana Mercury akauliza hadi kwa watu, muulize kama ni uongo. Kwani mimi na Kivurande mbona kuna watu wanaongea 1 2 3 kuhusu mimi na wewe Kivurande, mimi nawe tuna matatizo?
Kwa maana yake mzee hutaki Kivurande ashine kwenye show.
Utaki Kivurande ashine Mzee Yusuf.
Unamzibia riziki. Unaminya minya.
Unamzibiaje wakati mtu kishaitwa kwenye show?
Akija kuimba wewe unazima mziki.
Nazima.
Unaambia wasanii wako waondoke.
Kwani yeye anatumia wasanii wangu anakuja kuimba muziki wake? Mimi wasanii wangu hawaimbi mduara.
Umeona?
Au wanaimba hizi.
Sio kuimba mduara, labda kumuitikia.
Sikiza Dida, kama kwa DJ mimi nalipa DJ, sio? Mimi kama hivyo nalipa DJ tena hela nyingi. Muulize yule dogo yule, huyo DJ wenu mdogo mdogo.
Kidogo dogo.
Muulize, nishafanya naye kazi. Muulize na mimi baba gani mimi nikifanya naye show. Muulize. Halafu unajua sina interest ya kuzungumzia kitu ambacho kumbe ana fikra tu kwamba umekuja sehemu ambayo natumia watu wangu, siwezi kuambia watu wangu nika maana unajua kama mfano wewe katika wasanii wangu una mtu mmoja anaitwa Musa Mipango, Last Born. Sawa? Yule msanii tunamuita Last Born, wana wanamuita Last Born kwa sababu gani? Ni msanii ambaye ana vituko kama katoto kadogo. Ni mtoto wangu wa mwisho. Sawa? Huwezi kumchukua akapiga nyimbo ambayo mwenyewe anakuambia sasa unanipigishaje kitu sikijui, unataka kunichusha heshima yangu. Mimi naitikiwa na wasanii wanawake, si ndio? Sasa nawekaje mimi waitikie mduara? Halafu DJ mimi nimekuja naye kutoka nyumbani na nakuja naye na gari langu. Mimi nataka kuondoka, DJ akae amsubiri. Kwa hiyo nimsubirie bwana amalize kazi zake, halafu ndio mimi niondoke. Hey, mimi bwanangu yule au? Basi ingekuja kwangu bwana, na kuomba nipe DJ wako, ungekuja bwana naomba, si ndio unakuja? Hivi Mungu anaombwaje? Si unanyenyekea? Njoo uombe bwana, nataka DJ wako. Hey, na mimi niko kazini, sawa, chukua.
Anayeongea hivyo nani sasa Mzee Yusuf?
Yeye aje kuomba kwangu, wewe unakuja mimi namlipa DJ.
Sasa ndo anakuja kusema bwana
Ndio
Mzee
naomba.
mwanaume anapoenda kuombwa.
tuheshimiane bana. Tuheshimiane kidogo. Mimi siongee hivyo bana.
Tuheshimiane, kila mtu kavaa mkanda.
Halo bana, tuheshimiane mzee wangu.
Wewe utanifanyia nini?
Kwa sababu unajua nini? Mimi siongee hivyo kwa sababu ukisema hivyo unajua unakuwa
Tutapanda juu ya meza hapa sasa hivi,
Utanifanya nini?
mimi nakuheshimu.
nitapanda juu ya meza mie.
Mimi nakuheshimu, naomba na mimi niheshimu.
Msinichanganye.
Sikiza.